Naam, ulipo popote ulipo Mtanzania, ulipo popote ulipo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV. Hii ni meza magazeti leo tarehe 7 ya mwezi wa 9 2021. Hasa tutaangazia mawili matatu yaliyojiri Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Sitakuwa mwenyewe, nitakuwa na mwenzangu hapa, mchambuzi wako mahiri Misi. Kama unavyomuona, tutakuchambulia mawili matatu, hasa tukirejea katika vichwa vya magazeti vilivyogusa Watanzania wengi, ili nawe pia mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV uweze kuyafahamu mengi yaliyojiri. Nitakuwa na sister yangu hapa. Sister, mambo?
Poa poa.
Uko poa?
Poa kabisa.
Unajisikiaje?
Leo ni asubuhi nyingine, ni jambo la kumshukuru Mungu katujalia uhai, lakini pia ametupa nafasi nyingine ya kutimiza majukumu yetu.
Naam. Yes.
Ndio maana tuko hapa tunasoma magazeti.
Unajisikiaje hasa katika nafasi hii sasa ya kwenda kuwasomea watazamaji magazeti? Umejipanga vipi?
Kikubwa tunataka kuhabarisha Watanzania.
Yes.
Kwa hicho ndo kitu ambacho kimetuleta hapa. Tuhabarishe.
Na hasa kwa jina unatambulika kama nani?
Ndugu mtazamaji, kwa majina mimi naitwa Susan Maro.
Naam.
Naam, tutakuwa pamoja na wewe siku ya leo, niko na mwenzangu hapa, kitu ambacho nadhani ni kigeni, haijawahi kutokea, si ndio?
Of course, of course.
Mara nyingi wamezoea naona mtu mmoja hapa, lakini leo tunakusurprise, tuko wawili.
Yes.
Naamini kwamba utafurahia magazeti ya leo na pia utajipatia nakala yako ili upate habari zilizomo.
Bwana, kama mimi nilivyosema leo ni surprise, lakini pia nikwambie nyuma ya surprise hizi ni kwa udhamini wa Vodacom. Vodacom wanakwambia twende mjini. Popote ulipo Mtanzania, wewe unanitazama, unaweza kufanya miamala kwa namna moja ama nyingine uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda au daladala ya kukufikisha mjini. Ni kupitia mtandao super, mtandao bomba, mtandao mkuu, huu ni Vodacom. Bwana, twende moja kwa moja katika magazeti. Kuna gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Majira, Mwananchi, Habari Leo, Uhuru, Nipashe, lakini pia tutakuwa na gazeti lile wanakwambia kata kiu ya michezo na burudani, yani Mwanaspoti. Na hasa tukianza na gazeti la Jamvi la Habari, hapa nasema CCM yatoa maagizo mazito kwa serikali. Maagizo gani haya? Yapo kadha wa kadha, unaweza kuchukulia nakala yako na hasa ufungue ukurasa wa 4 uweze kuyafahamu ni yapi ambayo chama hichi cha Mapinduzi kimeyatoa, hasa kilenga serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipi hapa katika chini anasema msajili kuweka meza moja polisi vyama vya siasa. Ni kwa nini ameweka meza moja hawa polisi lakini pia vyama vya siasa? Chukua nakala yako na hasa funga ukurasa wa 3 uweze kuzifahamu nyingi zilizojiri katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini mwishoni hapa anasema Majaliwa, anzeni kutoa huduma kupitia vituo vya pamoja. Huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amelitamka hilo hasa akirejea katika swala zima la huduma za afya kwa Watanzania wote. Ni mwisho kabisa magazeti hili la Jamvi la Habari.
Na tukirejea katika gazeti la Majira, habari kuu inasema polisi vyama vya siasa uso kwa uso.
Naam.
Naam, hii ni kukutanishwa na msajili vyama vya siasa, ashangazwa kila mkutano. Habari hii utapata kwa kina kabisa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia habari nyingine inasema jaji ajitoa kusikiliza kesi ya Mbowe na wenzake. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine pia inakwambia watakaofanya udanganyifu mtihani wa la saba kukiona. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira.
Bwana, haya ni kati yaliyojiri katika gazeti hili la Majira, hasa wakiwa pia wametoa onyo kwa wale wazee wa kupita, wanasema nondo, wale wazee ambao wanapitisha majibu hasa katika mitihani, ikiwa ni mtihani wa la saba, form 2, lakini pia hata form 4 hasa. Mwache mwanafunzi, mpe mwanafunzi nafasi. Bwana, turejea katika gazeti la Mwananchi. Hili ni gazeti lako wewe Mtanzania. Anasema mwelekeo mpya kesi ya Mbowe. Hii kesi ambayo imekuwa na gumzo kwa muda mrefu, hasa sasa wanatoa mwelekeo. Ni mwelekeo sasa, jichukulie nakala yako uweze kufahamu mwelekeo wa kesi hii sasa unaendeleaje. Ni katika ukurasa wa 4 unaweza kuzifahamu nyingi habari zilizojiri katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia hapa CCM yaingilia kati soko la mahindi. Ni kwa namna gani sasa chama hichi kimeamua kuingilia kati swala zima hili la mahindi? Unaweza kujichukulia nakala yako na hasa ufungue ukurasa wa 8 mwa gazeti hili la Mwananchi uyafahamu mengi. Mwisho kabisa magazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Lakini pia katika gazeti la Habari Leo, Samia aiweka tayari Tanzania kwa utalii.
Naam. Ala.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2. Jipatie nakala yako ili usome kiundani kabisa. Lakini pia serikali yatoa bilioni 260 hisa bomba la mafuta. Hii bwana Imekaaje?
Hii serikali imetoa hizi hela hasa ni swala zima la kuinua uchumi wa Tanzania hasa kupitia mafuta ambayo yaweza kutumika kwa namna moja ama nyingine kukuza uchumi wa Tanzania.
Naam. Lakini pia Majaliwa atoa maagizo 8 kwa wizara na taasisi mbalimbali. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo.
Naam.
Lakini pia CCM yaagiza NFRA inunue mahindi tani 100,000. Hii ni katika ile maandalizi ya kuweka hifadhi akiba, kwa sababu imetabiriwa mwakani kutakuwa na njaa.
Naam, akiba hasa kwa miaka inayokuja. Yes, kutakuwa na njaa kweli.
Kwa hiyo tunajiandaa kujiwekea akiba.
Itakuwa tukae mkao.
Naam. Lakini habari hii utaipata kiundani kabisa katika ukurasa wa 4.
Naam, tukirejea katika gazeti la Uhuru, huu wanaita Ukweli Daima. Hapa nataka nizungumze ukweli, kwa ukweli daima.
Ukweli.
Bwana sema rungu zito la tua vituo vya mafuta. Ala, ni rungu gani hili limetua katika vituo vya mafuta? Jichukulia nakala yako na hasa fungua ukurasa wa pili mwa gazeti hili la Ukweli Daima uweze kuyafahamu sasa ni yapi ambayo yamejiri huko katika vituo vya mafuta. Lakini pia hapa chini nasema Rais Samia kuanza ziara mkoa kwa mkoa. Pichani hapa namuona akiwa na baadhi ya lundo la wananchi hasa wakitoa changamoto ndogo ndogo na yeye akizijibu moja kwa moja ili kuleta amani, umoja na undugu hasa katika taifa letu la Tanzania. Mwishoni kabisa magazeti hilo la Ukweli Daima.
Lakini pia tukirudi katika gazeti la Nipashe na habari kuu inasema kesi ya Mbowe jaji ajengua.
Naam.
Naona mambo yamekuwa mazito mazito. Yaani hii ni baada ya mshtakiwa kumtaka afanye hivyo kwa kumpa hoja tatu.
Naam.
Ni hoja gani hizo amempa?
Naam. Yes.
Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kiundani kabisa. Lakini pia habari nyingine inasema IGP vyama vya siasa msajili uso kwa uso.
Naam.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia boss PAC kuna shida uteuzi wa mawaziri na watendaji.
Ala.
Shida inakuwa wapi? Si hatufahamu. Jipatie nakala yako ya gazeti hili la Nipashe, habari hii utaipata katika ukurasa wa 4.
Hizi ni baadhi tu ya habari ambazo zimepatikana katika baadhi ya magazeti hapa, katika meza ya magazeti hapa ndani ya Serengeti studio zetu. Lakini pia nikwambie tupo kwa udhamini wa Vodacom. Mwanzoni kabisa nimekwambia mtandao super, mtandao bomba huu wa Tanzania unatuwezesha kwa namna moja ama nyingine. Nakwambia fanya miamala mingi na Vodacom uweze kujipatia nafasi ya kushinda bajaji, bodaboda au daladala ya kufikisha wapi? Unasubiri nini sasa sister? Hawa ni Vodacom. Bana, turejee moja kwa moja katika lile gazeti lako pendwa kabisa hilo, nakwambia Kata Kiu ya michezo na nini na burudani.
Mwana.
Hii bana ni ndani ya Mwana Sports, utafahamu mengi. Bana, nikirejea hapa kwa maandishi ya njano kabisa, ikiashiria ni maandishi ya amani, anasema Mungu saidia Taifa Stars yetu ishinde. Hizi ni dua ambazo Watanzania wameelekeza moja kwa moja katika timu ya Taifa Stars. Hili ukirejea ni katika lile World Cup dhidi ya Tanzania leo Jumanne, Tanzania Stars vs Madagascar ni masaa ya saa 11 pale jioni kutakuwa na mtanange huu wa Taifa Stars vs Madagascar. Watanzania wengi naam.
Bila shaka haya ni yale mashindano ya kujiandaa kufuzu kombe la dunia, si ndio?
Naam. Yes, yes. Naam.
Na mtuombee Taifa Stars yetu, tuombee Tanzania tuweze kushinda, basi na sisi tushiriki mashindano ya dunia
Lakini pia naamini dua za Watanzania huwa hazipiti bure.
kabisa.
Naamini Mungu atafanya jambo na Taifa Stars of course tunaiamini, ina wachezaji mahiri, akina Samatta wako pale, akina Faisal, watu wako vizuri.
Ndio, ni timu bora, ni timu bora.
Kwa Mungu aibariki na isaidie kwa namna moja ama nyingine iweze kushinda.
Naam.
Lakini pia hapa kwa maandishi mekundu anasema huyo Sakho balaa. Bwana pichani huyu namuona kijana huyu Sakho akiwa amevaa jezi ya Simba Sport Club moja kwa moja ikiashiria kwamba sasa yuko ndani ya klabu hii.
Naam.
Anasema mambo yaanza kunoga Simba Day. Hii ni Simba Day ambao wanaendelea kuiandaa pale tarehe 19 mwezi wa 9 2021 kutakuwa na Simba Day. Watakuwa na jambo lao bwana. Kwa hiyo huwezi jua ni watazungumza yapi, lakini pia tuisubiri tuweze kushuhudia mengi atakayojitokeza pale. Lakini pia kwa tizi hili watakula nyingi.
Sana.
Bwana, hapa huyu anasema, huyu anajibu. Anasema kwamba kwa tizi hili watakula nyingi. Nani ametamka haya? Naona pichani hapa baadhi pia wachezaji wa timu ya wananchi wakiwa wamevaa jezi zao mpya kabisa. Huyu ni Yakubu Sonyi, lakini pia hapa namuona huyu mchezaji amekuja hivi karibuni tu akiwa anatamka baadhi ya maneno haya kwamba sasa mzee wa kuwajaza. Huyu ni Heritier Makambo anakwambia kwa tizi hili Watakula nyinyi. Bwana, tusubirie kutakuwa na mtanange tarehe 12 mwezi wa 9 pale kwa carpet la Benjamin Mkapa ni dhidi ya Young Sport Club, lakini dhidi na Nigeria. Tutashuhudia watafanya nini, maana kwa ahadi hizi inategemea watafanya kitu. Tutashuhudia mimi na wewe Mtanzania. Bwana, tuendelee katika gazeti hili la Mwanaspoti. Anasema Kane awapiga kijembe Arsenal, Lukaku nyie silingani na CR7. Haya ni maneno ambayo amezungumza Kane huku akiwapiga vijembe baadhi ya wachezaji wengine akina Lukaku kwamba halingani nao. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kazi anayoifanya, lakini pia uhodari wake uwanjani. Pia pichani hapa anasema Ndemla amechukua uamuzi wa miaka miwili nyuma. Bwana, kwa nini amechukulia maamuzi haya? Chukulia nakala yako na hasa fungua kurasa wa 15 mwa gazeti hili la Mwanaspoti uweze kuyafahamu mengi. Nikurudishe katika kichwa cha habari cha gazeti hili, nasema kwamba Mungu saidia Taifa Stars. Tuweze kuweka dua mimi na wewe, hasa tukiombea Taifa Stars waweze kushinda, ili na sisi Taifa Stars Tanzania iweze kuwa na stage moja ama nzuri, hasa tukiwa na kusudio la kufika pale ambapo timu imelenga. Hapa tumefikia tamati. Ulikuwa nami Prince Emma, lakini pia ulikuwa na tukutakie siku njema na Mungu akubariki.
Susan Maro.